Okay, kama ndo mara yako ya kwanza unaisikia sauti hii hapa, of course mimi naitwa Bishop Jilangila. Na kama utakuwa unafuatilia muziki wa Country Wizzy, father of new generation, utakuwa unatambua kwamba Country Boy ameachia mikwaju miwili. Wa kwanza unaitwa Let It Go na mwingine unaitwa O. Kwanza kabisa hongera kwa kuachia joint mbili, Let It Go na O. Mkakati wa kuachia ngoma zote mbili ulikuwaje na kwa nini hujaamua kuzipa gap, labda uachie moja itembee then uje utoe nyingine tena?
Thank you, thank you. Cha kwanza, target ya kuachia double release it was kwa sababu nina ngoma nyingi, lakini still nahitaji kutoa huduma ya vitu tofauti tofauti kama nina huo uwezo. Yani ikimaanisha mimi ni msanii ambaye naweza nika rap na kuimba, so nimeona naweza nikaachia ngoma mbili ambazo zitakuwa zinawafikia wale wapenzi wa genre zote mbili, nikimaanisha watu ambao wanapenda muziki fulani slow, lakini pia kuna wale ambao wanapenda rap music, lakini sio tu just rap music, lakini rap fulani ambayo ni tulivu na classic one, unajua eh? Kwa hiyo nilitoa kwa sababu ya kuwalenga watu wote, yani kuwapa chakula watu wote na sio kuwapa chakula watu ambao wanapenda hip hop tu. Kwa hiyo nadhani target ilikuwa ni nzuri na mapokezi yake ni noma sana so far, imeleta uwiano, kila mtu anapenda cha kwake. Kwa hiyo tayari nimeweza kupata audience zote mbili kwa wakati mzuri ambao nilikuwa na uhitaji. So kwangu mimi it's a big plan na ime work out.
Bishop Jilangila.
Sawa, Let It Go umeachia na official lyrics video. Kwa nini na O hujaachia official lyrics video?
Yeah, Let It Go niliachia visualizer ambayo ni inaelezea experience ya maisha ya Europe. Nilikuwa Europe, actually nimeshutia Europe, Austria. Nimejaribu kuelezea au kuonyesha watu jinsi ambavyo na experience maisha yangu ya kule, umeelewa bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni just experience na kuonyesha visualizer ya ngoma, kwa sababu pia ngoma imependwa na watu wengi, kwa hiyo we had to do that. Lakini pia au tuliachia official video ambayo au pekee ndo ilikuwa imeanza kutoka official video, umenielewa bwana. So yeah, ilikuwa hivyo. It's just a short documentary kuonyesha experience yangu mimi nikiwa Europe, ndo imefanyika na hiyo Let It Go.
Kwenye official lyrics video ya Let It Go unaonekana ukiwa sehemu mbalimbali. Unaweza kutuambia umeshuti wapi na wapi? Na je, kulikuwa kuna challenge yoyote wakati unashuti?
Kwa wenzetu Ulaya hamna challenge wakati wa kushoot kwa sababu kule wanapenda kila mtu aje kuona nchi yao. Ni nchi ya kitalii, ni nchi ya kihistoria, unaelewa bwana, ni nchi ya kihistoria. Kwa hiyo popote unapotaka kushoot unaenda unashoot, yani haijawa ngumu kwangu kutaka kushoot, unaelewa bwana, kwa sababu wao wanapenda watu waijue nchi yao, waitangaze nchi yao, unaelewa bwana. Ni kitu kizuri cha na mfano wa kuigwa. Natamani pia na nchini kwetu tuwe tunafanya hivyo, tuwaruhusu watu waje watangaze, washoot, wafanye chochote kufikisha ujumbe, kuonyesha watu Tanzania yetu ikoje. Na mimi mwenyewe nimejaribu kufanya kwenye ngoma zangu baadhi, kuonyesha utalii wa ndani. Ngoma kama Say nilishuti kwenye milima ya Uluguru, Morogoro kule, stuff like that, unaelewa. Kwa hiyo it was easy for me kufanya video katika maeneo yote.
Sawa, ni lini tutegemee official video ya Let It Go nje na lyrics video, na umeshuti wapi?
Let It Go ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana, so shout out to everybody ambao walikuwa wanapenda rap game. Napenda kusema kwamba video inatoka wiki hii, inaweza kawa on Friday au inaweza kawa Alhamis, lakini ni video kali. Leo tunaachia lyric video, watu walikuwa wanataka na lyric video ambayo kusikia sasa na kuona yale maneno ambayo nilikuwa nimeyatamka. So hii video, lyric video itapatikana on YouTube from now ninavyoongea na wewe, lakini official video ya Let It Go itapatikana kuanzia Ijumaa kwenye YouTube na kwenye TV zote, na nimeshoot Europe, so mtaona official video ya Let It Go this week.
Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.
Bishop Jilangila.